Si inaeleweka eh? Na ndo mashehe wetu kazi ni hiyo hiyo. Nimekwenda mahala mimi ninazungumza mada nzuri tu, nataka watu tuelewane, tufanye Uislamu. Nimemaliza, nimetoka, shekhe karudi kwa waumini wake, mabwana, mada mlisikia ya mgeni? Tumeisikia. Nzuri, nzuri. Mmeelewa vizuri? Yani waonesha hamasa, wamenielewa vizuri. Lakini mgeni nyinyi mmemuonaje? Maana yake ninyi mnawasikiliza wageni hata hamuwajui. Sasa nakuulizeni, mada nzuri, lakini mgeni nyinyi mmemuonaje? Sasa waumini wanatazamana, kwani ilikuwaje? Shehe anasema ndo kazi yenu hiyo, hamuwatazami watu mkawajua. Sasa nakuulizeni, mgeni alikuwa amevaa kofia? Hapana. Sasa mnasikiliza majitu tu, mnayasikiliza. Tayari umma ule ulionielewa umefanya nini? Umegawanyika. Ndo hali yetu, tumegawanyika kimadhehebu. Madhehebu yote unayoyaona leo na madhehebu yote yatakayokuja kesho na kesho kutwa hayatokani na Mtume swalla salama, yanatokana na Mayahudi. Ukipata wasa nite tuzungumze masaa matatu. Madhehebu yote tumepachikiwa na Mayahudi, na lengo dini hii isitawale kama ilivyotawala wakati wa Mtume na ilivyowatawala Wakristo wa Ulaya miaka 800. Lazima tuwagawe Waislamu kadiri tunavyowagawa. Myahudi mmoja Samuel Zwemer ana kitabu chake anaita Missionary Works and Imperialism. Samuel Zwemer, Missionary Works, kazi za kitume za Kikristo na ubeberu. Zwemer anasema nyinyi Wakristo mnapowahubiria Waislamu Kristo wenu, msijali kama hawaritadi wakawa Wakristo, don't care. Usijali, Muislamu ni mgumu kuwa Mkristo, mgumu sana. Lakini kama ninyi mtawafikisha Waislamu mahala wakawa hawana hakika na dini yao, kazi mmemaliza, rudini mpumzike. Hawaritadi hawa, lakini mkiwafikisha tu mahala hawana hakika na dini yao, bas msifuni Yesu Kristo, rudini mpumzike. Tumefika hapa leo. Leo kila maamuma anasema tunachanganywa bana. Mara mwezi wa Ilala swaumu imeanza, wengine wa Saudia, wengine wa mwingine anasema tunachanganywa bana. Ukitikisa unaambiwa hivi, usipotikisa unaambiwa hivi. Muislamu leo hana hakika hata ni mahala gani sahihi pa kufunga swala yake, afunge hapa ama hapa, hana hakika. Muyahudi anasema ukiwafikisha hapo waache, kazi umemaliza, waache. Kwao dini haiendi, ni bakora tu, bakora bakora. Una habari leo zimepigwa kimadhehebu. Tumegawanyika kitaasisi. Taasisi gani? Taasisi gani? To the extent taasisi zetu leo ni dini. Mtu anaiona taasisi yake ndiyo dini kabisa, bila taasisi ile ni kama kafiri, ni kama amekufuru taasisi yake. Tumegawanyana hivyo. Mtu mmoja Kibondo anamsikia kijana anasoma Qur'ani ndani ya msikiti, akasema mashallah, kijana bwana Qur'ani, Allahu akbar. Kibondo kuna msomaji namna hii? Akasema unamsikia? Si unamsikia huyo kijana anasoma, anaghani Qur'ani, anapanda, anashuka, ananungunika, anaongeza sauti. Yule mgeni tuko naye anasema naam, naam.
Haya, huu msikiti wa kina nani? Akatajiwa ile taasisi yenye msikiti. Ah, hawa ndo msikiti wao, washenzi hawa. Uzuri wa Qur'ani hauko tena, mithali ni wa taasisi hii. Washenzi hawa, hata msomaji mshenzi, kwa sababu si wa taasisi yake. Vipi sasa Qur'ani ya maana, Qur'ani sasa, lakini msomaji hana maana. Naomba nizungumze na Waislamu. Karibu baba, we taasisi gani? Mimi mujahidina. Saa baba, mjahidina hapa nafasi hamna. Mjahidina hapa iko ya kusali tu na kuondoka. Kuzungumzi wewe sio mjahidina wa taasisi ile. Tumegawika kitaasisi. Pigo lingine linakuja kubwa zaidi, tumegawanyika kivyama vya siasa. Vyama vya siasa vimekuwa na udugu, vimekuwa na nguvu kuliko Uislamu. Watu wameimarishwa na vyama vya siasa, watu wametiwa uadui na vyama vya siasa. Muislamu, imamu wa msikiti anatoka kuswalisha swala Ijumaa, anatoka nje ya msikiti, anakuja askari Muislamu, Muislamu mwenzake, Unguja, Ibn Ami, Ibn Ami, huyu wa Makunduchi, huyu wa Mbweni. Sina vizuri ba. Piga picha hiyo, Muislamu mwenzake Muislamu. Unguja ina mazingira kuliko ukukwe tubara. Unguja ndo unaweza ukaswali msikitini na askari kavaa uniform. Unguja Pemba anaweza tu akavua kofia yake akaweka vizuri, kama kachomekea akachomekea magwanda, lakini wote wanajua polisi leo tunaye, mwanajeshi tumeswali naye. Waislamu hawa. Siku moja Muislamu kachukua bunduki, imamu anatoka msikitini, amemuwasha risasi, amemuua Muislamu. Amemuua Muislamu mwenzake, amemuua Muislamu katoka kuswali Ijumaa, na yeye askari katoka kuswali Ijumaa. Waislamu itishe, hali mbaya, kwa sababu huyu ni CUF, huyu ni CCM. Sina vizuri. Visiwani CUF CCM, huku bara leo CCM Chadema. Vijana barobaro wengi wako Chadema. Anapigana na Muislamu mwenzake. Ni tukio la Mwanza. Tena hawa wanaopigana wametoka kuswali msikiti huu, nyuma ya imamu huyu, wanavaa viatu. Mmoja anaonesha People's Power, mwingine anamwambia People's Power itachemsha tu, haifika 2015 itachemsha. Itachemsha, mtachemsha nyie, mtachemsha nyie, mtachemsha nyie. We mshenzi nini? Mshenzi mwenyewe. Ikawa swala la nabii, swala, acha nimuoneshe huyu. Anafikiri mie CCM. Wote wametoka kuswali msikitini. Muyahudi, Mkristo wanacheka, wanacheka. Tumegawanywa na hakuna Muislamu anashtuka. Tumegawanywa leo kijinsia, mambo ya gender issues yametugawa sisi na wake zetu. Leo Waislamu tunakaa na wake zetu kama mtu na adui yake, hatuaminiani.
Hati za nyumba mwanaume alikoficha huwezi kupata hata ubomoe nyumba nzima, anamuogopa mkewe. Mkewe naye alichokififitika bwana hata akifanyaje haoni, anamuogopa mmewe. Hatuaminiani. Mkeo akikushtukiza anataka hela ya nyanya, nyanya zimepungua na hela nyingi ziko kifuani, hutoi mbele yake, utageuka kwanza asione mfuko. Hamuaminiani. Ulisema shingapi ya nyanya? 500. Sogea mbali kidogo basi, sogea mbali. Sione 10,000 10,000 nikakupa 500 ikawa eh? Mbona usogei sasa, nitaitoaje? Sasa hatuaminiani. Huyu anataka usawa, huyu anataka usawa, huyu hataki kupelekeshwa, huyu hataki kupelekeshwa. Imebidi wanaume tuwe wapole sasa, wanawake tuwe wapole. Na hasa mwanamke akikwambia anafanya na hivi ama hivi, mke wangu unatoka wapi? Mbona hukuniaga? Mbona wewe uniagi? Mbona wewe huwa uniagi, unatoka hivi? Sasa ninakwambia ukitoka bila kuaga na mimi siagi. Mambo kuagana eti. Leo manyumbani ile sakina alotwambia Allah haipo, ile litaskunu ile haipo, haipo. Wazee wetu wanamalizia ndoa zao nzuri nzuri, wanamalizia wamezeeshana. Sisi ni gwaride tu bwana. Mkiwa wote wasomi, wote mna hela, amtishani kabisa. Amtishani bwana. Wewe usilete ujinga hapa, mimi nina kazi yangu, nina pesa yangu mimi. We vipi wewe kunioa iwe kunioa tu. Hata mimi ningekuwa mwanaume ningekuoa wewe. Siri zetu humwambii mwenzako kimya, lakini unajua yanayokupata ndani kimya. Shehe, mbona mawazo saa maisha bwana. Maisha memsabuka kuchegama, anataka usawa. Hakuna yale mapenzi tena. Sasa unabaki wewe kubembeleza. Sasa mke wangu, tumia basi hekima. Wageni wakija, hebu jidai unanipelekea maji bafuni, wala mgeni aone unanipelekea maji bafuni. Huyu mgeni kasangaa anajipelekea mwenyewe. Tumegawanywa, na kadiri siku zinavyokwenda tunagawanyika.